Waokoe watu wako.
Tumuombe Kristo kuhani mkuu ambaye aliteuliwa awe mshenga kati ya watu na Mungu.
Bwana Yesu, zamani uliliongoza taifa lako kwa njia ya watu watakatifu na wenye hekima. Uwawezeshe Wakristo kufurahia daima ishara hii ya upendo wako mkuu.
Bwana waokoe watu wako.
Uliwasamehe watu wako dhambi zao walipoombewa na wachungaji watakatifu. Kwa maombezi yao yenye nguvu, uendelee kulitakasa kanisa lako.
Bwana waokoe watu wako.
Walipokuwa pamoja na nduguzo, uliwateua hao watakatifu wako na kuwashushia Roho wako. Uwajaze Roho wako Mtakatifu viongozi wote wa taifa lako. Hakuna kilichoweza kuwatenganisha wachungaji watakatifu na upendo wako. Usimpoteze hata mmoja kati ya hao uliowakomboa kwa mateso yako. Kwa njia ya wachungaji wa kanisa lako unawapatia kondoo wako uzima wa milele, na hakuna anayeweza kukuibia kondoo hao. Uwaokoe waamini marehemu ambao kwa ajili yao uliutoa uhai wako.
Tuwaombe hawa ndugu zetu ambao wanajiandaa kupokea majukumu ya kanisa kwa sakramenti ya daraja takatifu, ili hayo yote watakayopewa na kufundishwa na kanisa wayazingatie kwa uaminifu. E Bwana. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Bwana Mungu ambaye kwa huruma yako kuu uliwajulisha watakatifu wako utajiri wake Kristo usiopimika, utujalie kwa maombezi yake tuweze kukujua wewe zaidi na zaidi, tuzae matunda katika kila kazi njema, na kadiri ya ukweli wa Injili tuishi kiaminifu mbele yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Sasa mnatumwa, nendeni na amani.